Hello guys, mambo vipi? Matumaini yangu ni wazima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, tuko hapa na Zari the Boss Lady na First Born. Kwenye ukurasa wa Mange Kimambi bana, leo amemkumbuka Zari the Boss Lady. Ameamua kuja kuposti moja ya picha ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake, akiwa na nyonga mkalieni wake au First Born au high school boy Shakibi. Moja ya posti hiyo Mange Kimambi amekuja akaandika kama utani hivi, yani ni kama jokes hivi. Amekuja akaandika na kusema kwamba Zari mzalie basi mtoto mmoja, mtoto wako mkubwa. Oh, Zari the Boss Lady mzalie basi mtoto mmoja mwanao mkubwa. Yani First Born Mange Kimambi anamuita ni mtoto wa Zari mkubwa. Kwa hiyo Zari the Boss Lady inapaswa amzalie mtoto hata mmoja mwanae mkubwa. Moja ya posti ambayo ameposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akidai ya kwamba Zari the Boss Lady inapaswa amzalie mme wake huyu ambaye ni First Born mtoto hata mmoja, angalau mmoja, kwa sababu ni mme ambaye amemweka ndani, wanaishi pamoja, wanalala pamoja, nadhani wanashare kwa kila kitu kwa sasa. Kwa hiyo Mange Kimambi anamuomba Zari the Boss Lady amzalie mtoto. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Zari wa Mange Kimambi baada tu ya kuweza kuposti moja ya posti hiyo ambayo anamuomba Zari the Boss Lady aweze kumzalia mtoto mmoja mme wake Shakibi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba watoto wawe sita, yani na wa saba atapatikana tu. Aka Zari mzalie mtoto kwa sababu watoto ni asset. Unaambiwa Zari inapaswa amzalie tu mtoto kama maneno ya Mange Kimambi ambavyo amesema kwamba amzalie mtoto kwa sababu watoto ni asset ya kesho. Lakini huyu hapa akaweka nice, akaweka emoji za makopa kopa, akaweka emoji ya fire, akamalizia kwa emoji ya matone ya mvua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda bure Mange Kimambi, ninakupenda, nakupenda bure Mange Kimambi kwa hiki ambacho umekizungumza. Oh, nakupenda, nakupenda bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe huo unafikiria sana kumzungumzia Zari, haiwezi ukapita mwezi bila kumzungumzia Zari the Boss Lady. Naambiwa haiwezi kapita mwezi mmoja bila kumzungumzia Zari the Boss Lady. Lakini kwa nini mdomoni kwako akauki Zari? Why? Kwa nini usiongelee hata Wema Sepetu amzalie Woz? Umekuwa ukimwongelea Zari the Boss Lady. Alikunyima nini jamani? Zari ulimnyima nini Mange Kimambi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nawe Mange hauishi kumzungumza Zari the Boss Lady. Mange Kimambi unaambiwa haishi kumzungumza Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi ukampangia Mwenyezi Mungu nini afanye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umetoka kumzodoa lini tu hapa, leo nakuja unamwambia amzalie mtoto Shakibi, anakuhusu nini? Acha wivu, acha wivu Damange, acha wivu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mange ana wivu sana jamani, Mange Kimambi ana wivu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie Zuchu amzalie Diamond Platnumz hata mtoto mmoja. Lakini huyu hapa akaja akasema we subutu, Mzanzibar ni mjanja, unataka apigwe tukio sasa hivi kama hawa wenzake. Oh, unaambiwa Mzanzibar ni mjanja, unataka apigwe tukio sasa hivi tu kama hawa wenzake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady ana watoto watano, lakini anavyoonekana kama binti wa miaka 20. Zarina au Zari the Boss Lady ana watoto watano.
lakini anavyoonekana ni kama binti wa miaka 20 jamani. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mange Kimambi alikuwa anamsifia sana na kumwagia makopakopa mengi sana Zari the Boss Lady, lakini sijui ilikuweje, akawa anamzungumza na kumsema vibaya. Lakini yote kwa yote, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunampenda Zari hata iweje, yani hata useme nini, hata uzungumze nini, hata atembee uchi, sisi bado tunampenda Zari the Boss Lady. Sisi ni timu Zari. Naambiwa yani Mange Kimambi hata uzungumze nini, hawa wataendelea kumpenda tu, wataendelea kumpenda tu na kumwonyesha upendo Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba amzalie tu, kwani ni ubaya ni nini kumzalia jamani? Zari the Boss Lady, we mzalie tu, kwani nini kibaya kumzalia Shakibi? Kwa sababu ni mume wake, inapaswa amzalie tu. Zarina unaambiwa inapaswa umzalie tu, kwani kuna ubaya gani jamani? Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mange Kimambi naye ana wivu sana, ndo maana hanenepi. Mange wa Kimambi una wivu, una wivu sana, ndo maana hunenepi jamani. Kisa cha kutokunenepa Mange Kimambi unaambiwa ni kwa sababu ya wivu, yani wivu ni ana wivu sana huyu mrembo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zarina we mzalie, kwani ubaya nini hapo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na we mzalie mzungu kama unaona ni vizuri kuzaza. Mzalie mzungu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari hawezi kubeba mimba tena. Zarina hawezi kubeba mimba tena. Huyu hapa akaja akauliza kwa sababu gani hawezi kubeba mimba? Acha makasiriko dada, acha makasiriko dada. Maoni ni mengi sana, kila mmoja amezungumza. Hebu andika na maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.